Mheshimiwa Antipas Zeno Mgugusi atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga na Mheshimiwa Anastasia James Wambura ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Mimi na mambo mawili tu. La kwanza, changamoto yetu ya barabara ya Malinyi, lakini ya pili suala la kuunganisha wilaya ya Malinyi na jimbo la Mlimba kwa kivuko pale cha Kikove kwa maana kutumia pantoni. Kabla ya kuendelea mengine yote, niseme nitoe shukran kwa Mheshimiwa Rais na serikali kiujumla kuweza kuhangaika kufanya hali ya recovery ya mafuriko. Barabara nyingi nchi zimeathirika, tunafahamu Malinyi ikiwemo tumeathirika sana. Lakini niseme tu kufikia leo jioni barabara kubwa ya TANROADS kutoka njia panda au niseme Malinyi Ifakara mpaka Malinyi mjini itapitika kwa maana ya hali ya udharura. Wakandarasi wako pale wanarudishia hali kwa matengenezo ya muda mfupi wakati tunasubiri bajeti kubwa ya madaraja na mambo mengine. Lakini pia kipande kilichobaki kutoka njia panda kwenda Ngoelanga kule Kilosa kwa Mpepo njia ya Songea, nacho wakitoka hapa Malinyi mjini Madumba wataelekea kule, nadhani ndani ya siku 5-6 kazi itaanza na baadaye tutakuwa salama. Kwa niwaambie tu wana Malinyi wenzangu waungane nami kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nawasiliana naye mara nyingi wakati wote kipindi cha mafuriko, yeye na naibu wake, naibu waziri Kasekenya amefika Malinyi zaidi ya mara tatu. Katibu mkuu naye mhandisi Aisha nimekuwa nawasiliana naye na kumsumbua mara nyingi, ingawaje hajaweza kuja, lakini amekuwa akitoa maelekezo mara kadhaa, na injinia wetu, meneja wa mkoa Bwana Kiamba na timu yake wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Kwa kiukweli tunafarijika kama wana Malinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali kuhusu changamoto yetu ya Malinyi nilikuwa nazungumza kipande cha kutoka Ifakara mpaka Malinyi tunakuwa tunateseka masika, wote mnafahamu, na nimekuwa nikisema mara kadhaa, hii ni jambo la kwanza, kwa naamini kuna kitu kitafanyika. Lakini hata ukiacha hivyo, ule mpango mkubwa wa barabara yetu ya kutoka Dar es Salaam kupitia Mikumi, Ifakara, Malinyi, Kilosa kwa Mpepo mpaka Namtumbo ipo kwenye mtindo wa EPC plus F, kwa maana ya ujenzi wa mtindo wa mkopo. Miaka mitatu iliyopita niliomba walau, najua serikali inaweza kabanwa, uhitaji ni mkubwa nchi nzima, niliomba walau kilomita 50 tujenge barabara hiyo ya Malinyi kwa vipande vipande, pengine ndani ya miaka mitatu au minne tungeweza kuwa tumemaliza. Lakini iliwapendeza Wizara ya Fedha na Ujenzi kuihamishia barabara hiyo kwenye mfumo wa EPC plus F, kwa maana kujengwa yote kutoka Ifakara mpaka Namtumbo huko Ruvuma Lumecha. Sasa changamoto, nadhani mnafahamu mwaka jana tulisaini mkataba mwezi wa 6 na tunasubiria wakandarasi wafike site. Sijajua uvunguni huko kuna nini hasa, lakini shida ya wazi tu inaonekana kama mkandarasi anatudai down payment. Basi niombe wizara kama ni hilo basi alipwe tuweze kufanya hilo jambo liweze kwenda. Sisi barabara yetu hiyo ambayo tunazungumzia mara nyingi ina umuhimu mkubwa sana. Kwanza kutokoa na Malinyi na changamoto ya masika. Sisi nadhani ndio watu pekee wakati wa masika hatuwezi kufika halmashauri ya mji, hatuwezi kufika mjini. Ndio hali ilivyo Malinyi, na mara kadhaa nimekuwa hapa nikizungumzia. Pia umuhimu wa pili wa barabara hii, mnafahamu serikali na chama ni mpango wetu kuunganisha barabara za mikoa na mikoa kwa kiwango cha lami nchi nzima, lakini sisi bado kwa maana ya Morogoro na Ruvuma hatujaunganika. Hii ndio barabara pekee na tumeisemea mara kadhaa, najua serikali mnafahamu, ndio maana mmeiweka kwenye mpango. Lakini kwa wafanya biashara na wananchi wa kawaida, hasa watani zangu kule Wangoni kule Ruvuma, nao wanataka kupita Malinyi wafike kwao kiurahisi. Leo kwenda Ruvuma kwa maana ya Songea kupitia Masasi kutoka Dar es Salaam kilomita karibia 1080. Kutoka Dar es Salaam kupitia Njombe kwenda Songea kilomita 950. Lakini kutoka Dar es Salaam kwenda Songea kupitia Malinyi kilomita 785. Kwa unaweza kuona barabara ni fupi sana sana sana. Zaidi ya kilomita 200 zinaenda kuokolewa. Kwanza watu wa Malinyi uchumi utakuwa umechagizwa kiwango kikubwa, lakini hata ndugu zetu wale wa Ruvuma nao watakwenda kunufaika. Sisi ni wazalishaji wakubwa wa mpunga, mnafahamu bonde ya Kilombero wote. Tunafahamu barabara yetu ya pale Ifakara kupita Mlimba kwenda Njombe inaendelea, na yenyewe tuwaombe tu serikali waongeze wa speed up, na baadaye tukimaliza Malinyi kutoka pale Ifakara kupitia Mahenge kwenda Liwale nazo zote tunazihitaji kulifungua bonde la Kilombero. Leo tuna mpunga mwingi tunazalisha kabla ya mafuriko, lakini bei zake mnafahamu ya mazao, bei ziko chini sana kutokana na kwamba hatuna alternative roads. Malinyi hatuwezi kufika, hatuna sehemu ya kupitisha watu kwa meli wala kwa treni, barabara pekee ndio hii. Kwa naomba nitoe changamoto serikalini, muweze Mheshimiwa Waziri mlichukue kipokee watu wa Malinyi tuweze kusaidika. La pili ilikuwa ni ahadi yangu mimi kama mgombea ubunge wa CCM na CCM yangu kwenye uchaguzi wa 2020. Tuliahidi wana Malinyi na wana Mlimba tutaunganisha Mlimba na Malinyi kupitia kivuko cha Kikove, kwa maana tutaweka pantoni pale kivukoni, jambo liweze kwenda.
TEMESA wameanza kujenga hiyo eneo, lakini bahati mbaya mpaka sasa ikipo 50% tu, na mradi unasuasua na mafuriko sivyo yameenda kuharibu zaidi, mambo hayaendelei. Lakini hata kabla hapo kulikuwa na uzembe wa mkandarasi, sijui kama serikali pengine hamkuwa mnamlipa, lakini mwaka wa tatu mradi ambao ulipaswa tumie miezi 6 bado haijaisha. Kwa Mheshimiwa Waziri, nikupe changamoto, dili na watu wako wa TEMESA, kama mjawapa fedha naomba muwasaidie. Hata dharura ambayo imetokea mafuriko hatuwezi kufika Ifakara Mlimba, watu wangepita shortcut kule nyuma, tunavuka pale Ngwelanga tunaingia Ngarimila, tuko Mlimba tayari. Leo kutoka Malinyi tunaingiliana na Mlimba, unatembea kilomita zaidi ya 300 mpaka ufike Ifakara mjini uende Mlimba kutoka Malinyi. Lakini tukimaliza kile kivuko pale Kikove, maana yake tutatumia sio zaidi ya kilomita 40 Malinyi Mlimba, kwa maana Ngwelanga. Lakini leo kilomita 300 tunazunguka. Kwa Mheshimiwa Waziri, nakupa hii challenge, naomba utusaidie. Na umeniahidi ulikuwa kuja Malinyi wakati mafuriko makubwa, maana sehemu nyingi taifa lilikuwa linakuhitaji. Tumelipokea, hatulalamiki, lakini naamini baada ya bajeti kama ulivyonaitwa kwenda wote Malinyi ukaone maneno yote ambayo unazungumza. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri utusaidie ili jambo liweze kwenda. Mkandarasi mpya ambaye anapewa kazi kwenye kivuko, naomba atusaidie, mumuhimize. Sababu wa kwanza naona amefukuzwa, alikuwa mzembe, basi wa pili apewe muda. Matamanio yangu mimi, wana Malinyi na Mlimba, tunatamani hata Christmas ya mwaka huu tuweze kuvuka pale kwa mara ya kwanza tangu dunia imeumbwa, tuweze kwa tumuunganika Mlimba na Malinyi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, lakini Bashungwa ndugu yangu, naomba unisaidie katika haya. Sitaki bunge la Septemba tuje tuanze kugombana tena humu ndani. Na kutunzia heshima, ninakuamini, naomba utusaidie watu wa Malinyi, Mlimba, Ulanga, Kilombero. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.